Alikuwa kwa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa neema ya Kristo upate kukaa. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kuyatafakari maneno ya Mungu ambayo ameachilia tena katika wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Leo tuna Wakristo wengi waliokoka lakini hawajui msingi wa wokovu. Na kwa sababu hujui msingi wa wokovu, hujui thamani, haleluya, ya wokovu. Na kama ungekuwa unajua thamani ya wokovu, usingeuchezea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana mimi na wewe kama kondoo wote tumepotea, kila mmoja alienda katika njia zetu, lakini yuko mmoja aliyekubali kuturejesha ili tuifuate njia ya kweli ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini tunajifunza haya? Ni kwa sababu tumekuwa na Wakristo ambao yamkini ni kanisa au ni watu ambao bado hawajafundishwa waelewe nini maana ya wokovu na wokovu ulipatikanaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili uweze kujua wokovu ulipatikanaje, ni lazima ujue mwanadamu alianguka vipi. Na ili ujue mwanadamu alianguka vipi, ni lazima uyajue mapenzi ya Mungu jinsi ambavyo alimuumba. Ndio maana tulisoma katika Mwanzo 1, haleluya, mstari wa kwanza, nitaenda kwa kuruka hapo. Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na mstari wa 26 katika ile Mwanzo 1, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa nini? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu alimuumba na alimfanya mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lengo akatawale vitu vyote vilivyoumbwa kabla yake, lakini pia na kuitawala nchi yote. Kwa hiyo mwanadamu ndiye mtawala wa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende pamoja. Mwanadamu ndiyo mtawala halali aliyewekwa na Mungu, haleluya, hapa duniani. Maandiko yanaonyesha lengo la kuumbwa kwake, ya kwamba Mungu akasema katika Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nimetamani nizungumze maneno machache kwa habari ya uumbaji hapa, kwamba anaposema alimuumba kwa sura yake, ina maana muonekano wake wa nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sura haiko ndani, sura iko nje. Haleluya. Ina maana muonekano wa nje, na muonekano wa nje si usemi huu na uona, kwa sababu tulisema mwanzoni ya kwamba huyu alikuwa ni nafsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanafuatilia, kwa maana kulikuwa na mwanadamu ambaye aliumbwa katika Mwanzo 1:26, lakini kuna mwanadamu mwingine aliumbwa katika Mwanzo 2. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani nizungumze ili tuende moja. Anasema katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na mstari wa pili inasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Hivyo mstari wa 4, ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Mstari wa 5, hapakuwa na mche wa kondeni wala mboga ya kondeni haijachipua bado, haijachipua bado. Ina maana ipo ndani ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini haijachipua. Kwa sababu gani? Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Kulikuwa na sababu mbili. Kwa sababu gani? Mche wa kondeni, haleluya, na mboga ya kondeni haijatoka. Kwa sababu moja mbili. Moja ni kwa sababu Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua. Mbili, palikuwa bado hapana mtu mwenye uwezo wa kuilima ardhi. Haimaanishi kwamba mtu alikuwa hayupo, yupo, lakini uwezo wa kulima alikuwa hana. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mwanzo 1 mstari wa 26 na ule wa 27 unatuthibitishia kwamba mtu aliumbwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 20, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ina maana hawa watu walioumbwa walikuwepo, lakini walichokuwa wanakosa ni uwezo wa kuilima nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hizi zilikuwa ni nafsi, haleluya, ambayo nafsi haiwezi kushika jembe. Bwana Yesu asifiwe, bila kupewa mwili. Maana kupitia mwili huu ninaweza kushika hiki. Nikiwa katika nafsi, mwili ukiondoka, nimetengwa na hichi, siwezi kukishika. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninakuwa kama kivuli au kama upepo, ninaweza kupita hapa, nikitaka kushika hapa siwezi, nikitaka kukumbatia mke wangu siwezi, nikitaka kumshika mtoto wangu siwezi, maana tayari mwili umenitenga na mambo yote ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu yule aliyeumbwa, au nitumie neno aliyefinyangwa, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa na uwezo sasa wa kuvikamata, kama ni kitu anaweza kushika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa kwanza alikuwa hahitaji mke, haleluya, wala mume, waliumbwa, lakini zilikuwa ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe, kama vivuli tu. Lakini alipokuja kufinyanga akawapa mwili, haleluya, ndipo Bwana akasema nitamfanyia mke. Kwa hiyo mke au mume ni hitaji ambalo ni la mwili, wala sio hitaji la kiroho wala la nafsi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba katika ile Mwanzo 2 kuanzia ule mstari wa 5 hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda, mstari wa 6 katika Mwanzo 2, katika nchi ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ina maana yule mtu wa kwanza alikuwa ameumbwa pasipo kitu chochote, na hicho ndicho kinaitwa, ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema ile ni creation. Creation ni kitendo cha mtu au Mungu. Hakuna mtu mwenye uwezo huo, labda wale wanaotumia nguvu za giza. Ni mwenye uwezo wa kuumba kitu pasipokuwa na kitu. Yaani sina kitu, ninasema na iwe, haleluya, kikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio creation, na ule uwezo anao Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo mwanadamu yule wa kwanza hakuumbwa na kitu chochote, aliumbwa pasipokuwa na kitu, kikatokea kitu, akatokea mtu. Ile ni nafsi. Huyu wa pili alifinyangwa kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Alipofinyangwa ndiyo akawa Bwana akampulizia pumzi Ikawa nafsi hai. Na hapa ninaomba useme, niseme nawe vizuri. Hajasema ukawa mwili hai, nafsi ndio ikawa hai. Haleluya. Ina maana ile pumzi ilienda kuachilia uhai na nguvu ndani ya hiyo nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii nafsi ina vitu gani? Nafsi hii tumeona ya kwamba nafsi hii ndiyo iliyopewa mamlaka ya kutawala vyote vilivyopo duniani. Nafsi yako ndio inatawala vyote vya duniani na nchi yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nafsi hii ukisoma katika ule mstari wa 28, Mwanzo 1:28, Mungu akawabariki, nafsi inayo baraka. Baraka hizi zilipatwa kabla haujawekwa mwili. Haleluya. Mungu aliibariki nafsi. Haleluya. Mungu akasema zaeni mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapokosa uzazi wanafikiri kwamba mwenye uwezo wa kuzaa ni mwili. Mwili yeye anabeba tu. Haleluya. Mwenye uwezo wa kuzaa ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuongezeka. Nafsi ndiyo inayoweza kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaendelea kuona mbele. Na ndio maana nafsi ya Adamu iliongezeka na watu waliozaliwa baada ya hapo wakafanana na Adamu. Hawakufanana tena na Mungu kwa sababu kuna vitu viliharibika kwa mwanadamu. Ile asili ya Mungu iliondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndiyo yenye kuongezeka, lakini kutiisha, sema mkaijaze nchi na kuitiisha. Nilipokuwa nikisoma Biblia yangu ya Kiingereza niliona sehemu moja wenyewe kutiisha wanasema ni kusubdue. Subdue ni wanasema ni kutawala. Haleluya. Haleluya. Ni kuitawala au kuovercome. Haleluya. Kwa nguvu, maana nasema under force. Bwana Yesu asifiwe. Au kukonka. Ndio. Kwa hiyo Biblia inaonyesha kwamba hii nafsi imepewa uwezo wa kubariki, imepewa uwezo wa kuongeza, kutawala na kuishinda, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Halafu pili, hii nafsi imepewa uwezo wa kumiliki. Na ndio maana anasema Mungu akasema mstari wa 26, tazama nimewapa kila mche utoao. Ina maana sisi nafsi ndio iliyopewa vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ambao ulikuja kuumbwa baadaye. Haleluya. Uliumbwa kwa nini? Kwa sababu kulikuwa hakuna mtu anayeweza kuilima ardhi. Haleluya. Mboga ya kondeni ilikuwa haijaota kwa sababu ya nini? Mwili ulikuwa bado, kwa sababu nafsi haihitaji mboga ya kondeni. Haleluya. Mboga ya kondeni inahitajika kuwepo kwa ajili ya mwili. Chakula ni kwa ajili ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapoendelea kusoma mbele, tunakuja kuona ya kwamba Mungu ameumba vitu vitatu. Haleluya. Vitu hivi vitatu tunaviona katika uumbaji. Tunaiona nafsi, tunaiona roho. Haleluya. Roho ya mwanadamu ipo kwenye mfanano wake. Haleluya. Nafsi, ninaomba nizungumze vizuri. Nafsi, niliwaambia nyakati zile kwamba nafsi ndiyo ya kwanza kuumbwa. Haleluya. Na nafsi ndiyo wewe halisi, wewe ndiyo halisi. Huu mwili sio wewe. Huu mwili umepewa wewe ili ukusaidie kuwa na mahusiano, physical interaction, kuwa na mahusiano ya vitu vya halisi hivi vya physics, kama kushika hichi, kwenda hichi, kufanya hichi, ili uwe sasa halisi wa hapa duniani. Maana ukiwa nafsi tu unakuwa wa kiroho zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe halisi wa duniani, ndio maana umepewa mwili, hauna kazi nyingine. Nitaendelea kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu halisi ni yule wa nafsi. Haleluya. Na huyu ndio mwenye aliyepewa mamlaka ya kutawala na kutiisha.
Haleluya! Huyu ndiye aliyewekewa baraka ndani yake. Huyu ndiye aliyepewa uwezo wa kuongezeka na kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliona ya kwamba huyu ndiye ana akili, akili, hisia, haleluya, nia, dhamira. Hivi vitu ni vitu vitatu, vinne, vitano tofauti kabisa. Akili na hisia ni vitu viwili tofauti kabisa. Nia ni kitu kiwili tofauti kabisa. Dhamira ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu na ndoto zipo ndani ya nafsi. Mwili hauna hivyo vitu. Watu wengi wanafikiri kwamba akili ipo kwenye mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwili hauna akili. Ubongo sio akili inayokusaidia wewe. Haleluya. Na ndio maana tulisoma wakati yule tajiri alipokufa. Ina maana alipokufa Biblia inasema akazikwa. Tajiri pamoja na yule Lazaro. Alipokufa akazikwa. Alipozikwa, ina maana ule mwili ulipozikwa, yeye akaonekana yuko kuzimu, mahali pa mateso. Ile ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile nafsi ilikuwa na hisia, ilikuwa na kumbukumbu, akikumbuka maisha yake kule duniani ya kwamba anao ndugu watano, akamkumbuka Lazaro, akamwambia mtume huyo Lazaro, anamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa na kumbukumbu zote ya matukio yote, lakini pia alikuwa anatumia uwezo na dhamira na utashi, maana alikuwa anawaambia, ninawajua wale watu wabishi sana, ukiwatuma watu kutoka kuzimu huko ndio wataamini, hivi hivi hawezi kuamini. Ina maana alikuwa na akili na uwezo na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona pia alikuwa na hisia, maana alikuwa ninasema anateseka na ungua. Lakini tuliona pia kwamba nafsi ina kiu. Kwa nini ina kiu? Alisema choo vya maji, lakini nafsi haina njaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini maji wanayopewa sio maji ya kawaida. Mimi na wewe tunao maji ya uzima. Yesu anasema mimi ndio maji ya uzima. Haleluya. Mtu akinywa mimi hataona kiu kamwe. Na ndio maana wanaoenda mbinguni hawana kiu. Haleluya. Ni nafsi lakini haina kiu kwa sababu yeye ni maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Aliongea na yule mama Msamaria alipokuwa katika kile kisima, akasema basi na mimi nipe maji ya uzima. Yule mama alikuwa anahitaji yale maji ili asihangaike tena kwenda kuchota chota pale kunywa maji. Ajua haya ni kinywa mimi, hapana. Kiu ya nafsi na kiu ya roho vinatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ndani ya nafsi ndipo kuna makao ya roho chafu na asili ya dhambi ipo ndani ya nafsi. Maana ndani ya nafsi ndipo maarifa ya mema na mabaya yalipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama ndani ya nafsi kuna baraka, ina maana Mungu alipomlaani au anapolaani, ina maana na laana zinaingia ndani ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba Biblia inazungumza nami nitakilaani. Asikia, anasema nitalaani kizazi cha tatu na cha nne wanaomchukiza. Ina maana laana inafuata nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ambao nafsi zile za mababu zilikosa, itaenda kizazi cha tatu, nami na warehemu maelfu elfu. Bwana Yesu asifiwe. Ana maana kwamba nafsi hiyo itabarikiwa maelfu kwa maelfu, uzao kwa uzao utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ndio kila kitu kwetu. Lakini anaposema ya kwamba huyu mwanadamu aliumbwa kwa sura ambayo ni image Kiingereza, ina maana muonekano wa kila mtu. Lakini pia anasema kwa mfano, ina maana kwa mfano ya kwamba tunafanana. Haleluya, tunafanana. Kiingereza kinazungumza vizuri, lakini Kiswahili kina upungufu wa maneno, lakini maana yake tunafanana. Maana yake ni nini? Ndani ya nafsi ya mwanadamu, ndani ya nafsi ya mwanadamu iko roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho hii ya Mungu ina maana kuna mfanano Wa kimungu ndani ya mwanadamu, kwa sababu Mungu ni roho, Mungu sio nafsi, si ndio? Haleluya. Nazungumza hivyo kwa sababu nafsi ina majukumu tofauti na roho. Nafsi kazi yake yeye imepewa mamlaka ya hapa duniani. Mambo ya duniani ni mambo yaliyowekwa katika idara ya nafsi. Haleluya. Na natamani tuende vizuri ili baadaye utakapoona nafsi na roho na mwili utajua ya kwamba anaposema usienende kwa mwili, enenda kwa roho, utaelewa maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nafsi imepewa kutawala dunia, kumiliki vya duniani, kuongezeka vya duniani, kuzaa vya duniani. Kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ina uhusiano wa karibu na mwili, kwa sababu mwili unamsaidia nafsi kuvikamata au kuvitawala. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maana yoyote kama mimi napewa mamlaka ya kutawala hiki kidude, lakini hichi kidude siwezi kukibeba. Haleluya. Kwa hiyo nikivishwa mwili ndio naweza kukibeba hichi. Ina maana ili hichi nikiweke mfukoni lazima niwe na mwili. Nikiwa sina mwili, nikiwa katika nafsi siwezi. Na ndio maana nenda kajaribu, hata kama wachawi, waambie wachawi leo waje nyumbani kwako, weka 100,000 kwenye meza, hawezi kuichukua. Hawezi kuichukua kwa sababu anakuja na nafsi, haji na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja na ile nafsi hawezi kuvishika vitu ambavyo ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama hawezi kuvishika, na ndio maana wao wanajitahidi, wanachukuaga hawa watu wanaita misukule. Misukule ni mwili halisi, wanawatumia wale kwa ajili ya kufanya mambo ambayo wanataka kuyafanya, yanawezekana kwa mwili, lakini wao wenyewe kimwili hawezi. Ukimwona mchawi amekamatwa, mara nyingi unamwona katika mwili. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alitoka kwa njia ya nafsi. Alipokamatwa mwili ukaungana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ulipoungana na yeye ndio unamuona huyo hapa, lakini kiukweli huwaga unatembea katika nafsi. Sasa ninachozungumza ni nini? Nataka ujue kazi ya mwili. Nimekwambia nafsi ndio kuna makao ya mapepo wabaya, roho chafu. Lakini pili, ndiko ambapo maarifa ya mema na mabaya yapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huu umeumbwa ili kuisaidia nafsi kutimiza majukumu yake akiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie sasa, ukae vizuri, nafsi na mwili ni marafiki wakubwa sana. Wenyewe wanafanya kazi pamoja, kwa sababu walipoumbwa lengo lao ni kuitawala hii dunia. Haleluya. Na ukiangalia mambo ya mwili ni ya duniani tupu, kwa sababu yeye anataka kuvitawala vya dunia, ndio maana na mwili. Haleluya. Mwili una milango ya fahamu, nasema five sense organ. Ina milango ya fahamu, ina macho, ina pua, ina mdomo, ina masikio, afu ina uwezo wa kugusa. Haleluya. Hivi vyote vimewekwa ili aweze kuicontrol dunia. Haleluya. Akiona, anaona kile ninakitaka kile, anakifuata. Haleluya. Anakishika. Bwana Yesu asifiwe. Anakichukua, anakiweka nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliona, au wakati mwingine anasikia habari ya kitu fulani, anaanza kukitafuta. Kwa hiyo mwili unasaidia nafsi kutimiza yale majukumu au zile baraka au ule uweza aliopewa ili kufanyeje? Kuitawala dunia na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini bila mwili haiwezekani. Kwa hiyo ninachotaka tutembee pamoja tunapoenda, lazima ujue nafsi na mwili ajenda yao ni haleluya, na wala sio dhambi, kwa sababu hayo ndio yalikuwa mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu sasa, kwa sababu dunia hii imekwisha kuwa na mtawala mwingine. Na Jumapili iliyopita nilikwambia Bwana ana mpango tena na dunia hii. Haleluya. Ina maana mpango wa mbingu ni mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo sasa, ili uweze kutoka katika tamaa za mwili na nafsi, ni lazima upewe kitu kingine ambacho chenyewe hakitakuwa na ushirika na hivi vitu. Na ndio maana unaambiwa enenda kwa Roho, kamwe hautatimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapokuambia mwili ushindana na roho, ina maana nyuma ya mwili kuna nafsi ambayo ndiyo best friend wake, hawaachani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema itakusaidia nini mtu kuipoteza nafsi yako na kupata ulimwengu vyote? Ina maana mambo ya ulimwengu yanaipoteza nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo ya ulimwengu, ina maana mpango wa Mungu umebadilika wakati dunia na mwanadamu alishaumbwa. Na hapo ndipo kwenye anguko uweze kujua ya kwamba anguko lilipotokea. Lakini mwili pia unasaidia kumiliki. Mwili unahitaji chakula, mwili unahitaji, una kiu. Haleluya. Mwili unahitaji nguo, hayo ni ya mwili tu. Mwili unahitaji sehemu ya kulala. Mwili unahitaji mapenzi, hayo mambo ya mwilini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wala roho haihitaji hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, ninapokuambia matendo ya mwili lazima uyajue na matendo ya roho lazima uyajue. Haleluya. Lakini mwili na nafsi ajenda zao ni moja. Haleluya. Lakini Mungu anakuja kutuambia habari ya roho. Kile kitendo cha kufanana, acha sura, yani ile image, kile kitendo cha kufanana na Mungu, mfano wa Mungu, ina maana ndani yako una asili ya uungu ndani yako. Maana yake ni nini? Una roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni roho na Mungu ana ajenda yote na hii dunia. Hii dunia alishaiweka. Mbingu ni mbingu za Mungu na nchi amewapa wanadamu. Hana interest yoyote na hii dunia. Kwa hiyo hana chochote kule mbinguni kinachotamani hii dunia. Kwa hiyo nafsi ndiyo inayotamaa tawala dunia. Roho yenyewe yenye asili ya Mungu hainaga tamaa ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuvute ili uanze kuijua roho ikoje. Roho haina tamaa ya dunia kwa sababu mawazo yake na nia yake ni ya Mungu, kwa sababu yenyewe inafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ndani ya mwanadamu alipoumbwa kuliwekwa uungu, na ndio maana Biblia inazungumza ninyi ndinyi miungu katika Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hili Yesu amelizungumza. Ina maana ndani yako wewe upo uungu, lakini uungu huo upo ndani ya ule uumbaji uliokuwa wa kufanana kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ninakuja kuzungumza kwa habari kwa nini Mungu alimpulizia mwanadamu pumzi na nafsi ikawa hai. Ina maana kabla ya hapo haikuwa hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba nafsi kuwa hai, maana yake sasa uhai wa nafsi ni ule uweza au nguvu ya kutimiza yale, Bwana Yesu asifiwe, ambayo Mungu ameyatamani yatimizwe, kwa sababu ajenda kubwa ya nafsi ilikuwa ni kutawala, kutiisha. Sasa ile pumzi imeingia ikakuacha nguvu, hauwezi kutawala. Hakuna mtawala asiye na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumiliki kama una umiliki wa nguvu, na ndio maana leo tuna walokole wengi na wanadamu wengi hawezi kutawala. Shetani anaiba kwa sababu gani? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inazungumza ile pumzi ikaachilia uweza, na ule uweza ukaifanya nafsi iwe hai. Iwe hai kwenye nini? Kwenye zile ajenda zilizowekwa kwenye uumbaji wa Mungu. Ajenda gani? Kutawala, kumiliki, kutiisha, kuongezeka na vitu vifananavyo na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo pasipo hivyo, pasipo pumzi ile, lakini pumzi ya Mungu ni nguvu. Mtu mmoja anasema nahitaji maandiko. Ukisoma katika Wathesalonike wa pili ile 2 mstari wa 8, labda nianze samani, nianze Timotheo wa pili 3:16. Anasema katika Timotheo wa pili 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadabisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Maana yake nini pumzi ya Mungu? Andiko lenye nguvu ya Mungu. Kwa sababu ili kumwadabisha mtu lazima uwe na nguvu. Haleluya. Ili kumwonya, huwaga tuonye hivi hivi. Kama wewe umewahi kuonywa na mtoto wako, huyo amejinyanyua sana. Haleluya. Andiko lina nguvu, linayo nguvu ya kuonya makosa, linaweza kuongoza, linaweza kuadabisha. Bwana Yesu asifiwe, katika haki. Lakini anasemaje? Anasema katika Yohana 6:63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliwaambia ni roho tena ni uzima. Ina maana kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana pumzi ya Mungu ndani ya neno iko roho. Neno ni roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile roho iliyopo ndani ya ile neno, Bwana Yesu asifiwe, iwe na nguvu, lazima iwe na pumzi ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasemaje? Msiziamini kila roho, bali mzijaribu. Zinakuja kama neno, linakuja kama neno, lakini ni roho. Linakuja kama mawazo, lakini ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waebrania 4:12 anasema maana neno la Mungu li hai. Kwa hiyo tunaposema neno la Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Hapa anasema neno la Mungu li hai, ina maana ile pumzi ndiyo inawachilia uhai wa lile neno, na ile neno ni roho, inakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe hujawahi kukaa siku moja umekaa unashangaa tu kaneno fulani kanakujia. Haleluya. Na kale kaneno kakikujia kanakutia nguvu. Kama ulikuwa katika hali fulani ya kukata tamaa, kuvunjika, kanakutia nguvu tena, unaanza kusimama. Au anakujia mtu katika hali yoyote ile, anayekujia unaanza kushirikiana naye maneno ya Mungu. Kuna wakati mmoja ninazungumza hivi kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna mtu mmoja nilikuwa nimewahi kwenda hospitalini, alikuwa amelazwa ICU kwa muda mrefu, hajawahi kufungua macho wala kufanya chochote. Lakini mimi najua historia ya mtu yule kwamba alikuwa ni mtu ambaye anamtumikia Mungu na aliokoka katika ujana wake. Kwa hiyo nilipofika pale nikaanza kuongea naye kwa maneno ya Mungu. Nikamwambia usikubali shetani. Kwanza nikamwambia wewe umeokoka eh. Nikaanza kumweleza. Nikamwambia umeokoka. Hajui kuzungumza. Kumbuka mipira imewekwa huko, kila kitu, kila kitu, hajawahi kunani. Nikamwambia wewe umeokoka. Kumbuka kwamba wewe umeokoka. Toka ujana wako umeokoka na unamwamini Yesu. Usikubali shetani akuonee. Wewe sio mshindwa. Wewe ni mshindi kwa sababu Kristo ameshinda katika maisha. Ameshinda kaburi na mauti. Nilipokuwa nazungumza vile, akafumbua macho. Akaniangalia. Hapo nilipomaliza kuangalia akafumba macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lile neno limeenda kuachilia nguvu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile roho iliyokuwepo ndani yake ikaanza kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile nguvu iliyopo kwenye roho Ikaenda kuigusa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ina ushirika na mwili, na mwili ukafungua macho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kaelewa akasema, kumbe ndio hivyo. Ngoja basi nifumbe tena niendelee kutafakari maneno mazuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani niseme ni lazima ujue mtiririko wa hivi vitu vinavyotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikisoma Wathesalonike wa pili ile 2:8, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Kwa pumzi ya kinywa chake. Haleluya. Pumzi ni nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi na wewe tunakemea pepo tukisema toka kwa jina la Yesu. Yale sio maneno matupu. Ukishasema jina la Yesu, ina maana yale maneno yanaenda na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia Mungu alipulizia mwanadamu pumzi akawa nafsi yake, ina maana aliachilia nguvu. Na ndio maana bila pumzi, hebu niambie wewe, kula chakula nini nini, lakini pumzi ikikata hakuna kinachoendelea. Haleluya. Na nafsi nayo haihitaji pumzi ya kupumua hivi, ila yenyewe ili iwe hai inahitaji nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nafsi inaweza ikafa. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi inakufaje? Pale unapojikuta umetenda dhambi, ina maana mamlaka yako yote hayana maana. Kuna wale watoto wasewa walimkemea pepo, lile pepo likaambia, wewe ni nani? Paulo ninamjua, Yesu ninamjua, nyinyi ni kina nani? Ina maana zile ni nafsi zilizokufa, hazina mamlaka wala uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hazina nguvu ya kutumia mamlaka hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka, tumepewa uweza, tumepewa kila kitu na baraka, lakini zile baraka pasipo nguvu ya Mungu haziwezi kufanya kitu. Ile pumzi ndiyo iliyosababisha iliyopewa itende katika kiwango ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Isaya 30:28, na pumzi yake ni kijito kifurikacho hata shingoni, kupepeta mataifa kwa ungo wa ubatili, na lijamu ikosayo itakayokuwa katika taa ya watu. Pumzi yake ni kijito kifurikacho. Bwana Yesu asifiwe. Kifurikacho hata shingoni, kupepeta mataifa. Haleluya. Isaya 59:19, basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua, maana yeye atakuja kama mkondo ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Kwa hiyo ile kijito kifurikacho kinaendeshwa na nguvu ya pumzi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ili iweze kutimiza majukumu yake ilipuliziwa pumzi, ikawa hai, ikawa tayari kutenda yale majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ni nini? Roho ni asili ya uungu iliyo ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya uungu iliyo ndani ya mwanadamu, kwa sababu Mungu ni roho. Haleluya. Ili mimi na wewe tuweze kumwabudu Mungu, ili tuweze kukambatana na Mungu, ni lazima tuwe na asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya roho ambayo ndiyo asili ya Mungu, Mungu ndiko anapofanya mawasiliano. Tunakuwa na mawasiliano na Mungu kupitia roho. Haleluya. Ushirika wa Mungu, hatushirikiani na Mungu kwa namna ya nafsi. Nafsi ina majukumu mengine kabisa. Haleluya. Nafsi ina mambo ya duniani na imepewa kutawala hii dunia.
Roho ambayo ndiyo asili ya Mungu iliyo ndani yetu, hii ndiyo inayosababisha mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Haleluya! Lakini ndani ya Roho ndiko ambapo kuna makao ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai kwenye nafsi, kwa sababu majukumu ya Roho Mtakatifu ni ya kiroho, siyo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa kwenye roho iliyo ndani ya huyu mwanadamu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, ili aweze kuwa na mawasiliano na huyu Mungu. Lakini ndani ya roho, roho inaleta mafunuo. Sijui nieleze nini kuhusu mafunuo, lakini nimetafuta Kiswahili chake kizuri nimekosa. Haleluya! Lakini nafikiri mafunuo ni kama ujumbe fulani unaotoka mbinguni unakuja kwa. Unaweza ukashangaa tu unasoma Biblia lakini unapata, mimi nikisoma neno la Mungu, haleluya, neno lile lile nilosoma ninaweza nikapewa mafunuo mengine, na mwingine akasoma neno lile lile akafunuo mafunuo mengine. Haleluya. Mimi nikafundisha mstari huo wa Biblia lakini na mafunuo yangu mengine, na mwingine anaweza akafundisha mstari ule wa Biblia kwa mafunuo mengine. Haleluya. Kwa ni mawasiliano ya kimungu kwa mwanadamu kwa kuyafungua maandiko. Watu wengi hawaelewi Biblia kwa sababu moja kubwa, hali zao za kiroho zimekosa mafunuo. Maana mtu mwenye asili ya kawaida hawezi kuelewa maandiko. Ndio maana Biblia inazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa asili ya kawaida hawezi kuelewa maandiko. Na ndio maana Biblia inasema msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi, bali sisi tuokolewa ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwao ni upuuzi kwa sababu kwa asili hawaoni kama ni kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi kwa sababu ndani yetu kuna kitu cha ziada, tunaona kwamba ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya Roho ndipo Bwana anaachilia mafunuo, lakini ndani ya Roho ndiko ambapo Bwana anaachilia huduma. Huduma ulionayo kama mwalimu, kama nabii, kama mtume, kama mwalimu, au kama mwimbaji, au kama yoyote yule unayetumika ndani ya kanisa kwa huduma ya Mungu, haipo kwenye nafsi. Sijui unanielewa vizuri? Haipo kwenye nafsi, kwa sababu nafsi haina mipango ya mambo ya mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ndiyo ina connection na mambo yote ya rohoni. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa wawili, roho na nafsi, lazima wapingane, kwa sababu nafsi yenyewe mambo yake ni ya mbinguni na ya rohoni, ya Mungu. Niseme hivyo, nafsi ano, roho mambo yake ni ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo yake ni ya mbinguni, wala si ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafsi mambo yake yenyewe sio ya mbinguni, ni ya dunia hii. Kwa hiyo hawa wawili wanapingana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu wanapingana, tunatakiwa sisi, Biblia inasema tuenende katika roho. Sasa wanapopingana tunapataje nguvu? Tutaenda kuona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini somo hili ni vizuri ulielewe, hata ukirudia mara mbili mara tatu ni vizuri, kwa sababu leo kuna Wakristo wengi hawawezi kutembea katika roho. Haleluya. Na Wakristo wengi wanafikiri kutembea katika roho ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni uwezo ulio ndani yao wenyewe, wanatembea nao, wanalala nao. Bwana Yesu asifiwe. Wanaamka nao, lakini wanashindwa kutembea katika roho kwa sababu wameshindwa kujua nini ni cha mwili. Naomba uangalie kitu kimoja. Naomba uangalie anguko la mwanadamu. Ukisoma katika Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Haleluya. Anasema pamoja na mambo mengine katika ule mstari wa kwanza, nyoka anamuuliza ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamaniwa kwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipoingia akachuma akaula. Angalia Biblia inasemaje? Kwanza inasema katika Wakorintho 1:15-33, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana katika kila maneno ziko falme mbili. Kama unazungumza mazungumzo mabaya, ufalme wa adui utapanda vitu vibaya kwenda kubadilisha. Lakini Yakobo 1 mstari wa 14 na 15 ndio msingi hasa unaonyesha jinsi gani dhambi inatokea ndani ya mwanadamu. Anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Haleluya. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Biblia inasemaje? Mwanamke alianza kusikia, aliruhusu kusikiliza maneno ambayo ni mazungumzo ambayo hayakuwa sawasawa na agizo la Mungu. Mwanamke huyu ananukuu vizuri sana maneno ambayo Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kabisa, matunda ya kila mti wa bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia, hakika hamtakufa, kwa maana unajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa mti ule wafaa kwa chakula, ina maana aliporuhusu, haleluya, mazungumzo yale yakaenda ndani ya nafsi. Yalivyoenda ndani ya nafsi, nafsi ikaanza kuingia tamaa. Tamaa wanasema kwa Kiingereza ni desire. Desire wanasema ni strong feeling, yani ni hisia ya nguvu sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na hisia ipo kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipoanza kuona hivyo, akapaona ya kwamba mti ule wafaa kwa chakula. Chakula ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mwili, wala sio kwa ajili ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu apendeza macho. Haleluya. Macho ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa na nafsi wanafanya kazi pamoja. Roho ametulia, hana kazi kabisa hapa. Haleluya. Anasema na mti wa kutamaniwa kwa maarifa. Ina maana akawa na strong feeling ya kutaka yale maarifa yajue, ambayo yale maarifa, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, maarifa yale yatamletea yeye kujua mema na mabaya, atafanana na Mungu. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona kabisa Roho alikuwepo mwanzoni tu pale alipoulizwa akajibu, kwa sababu yale ni maneno ya Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliporuhusu Biblia inasema ndipo aliporuhusu nafsi yake ikakamatwa na mwili, macho yakatamani matunda ambayo anayaona kila siku na ambayo ameambiwa asiale na akuyala. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini alipokuja adui akapanda nguvu, Biblia inasema watu hawa alivutwa na kudanganywa. Kuvutwa ina maana kuna nguvu inamvuta. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama kuna nguvu inamvuta, ina maana kuna roho na mwili vinavutana, vinashindana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nani kati ya mwili na roho kwenye maisha yako yana nguvu, ndivyo vitakavyosababisha wewe uweze kuenenda vizuri katika roho au uweze kuanguka vizuri au vibaya katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake, tamaa yake mwenyewe. Tamaa ni strong feeling, au mara nyingine, sitaki kuingia sana kwenye misamiati, kuna neno linaitwa dhamira. Dhamira ndiyo katika nafsi, dhamira ndiyo kitovu cha maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ndicho chenye maamuzi, yani kinapambanua kwamba ili niweze kulifanya. Ukiona ili naweza kulifanya, lakini sio katika mazingira haya. Dhamira inakataa, mazingira haya sio mazingira mazuri ya kutenda jambo hili, lazima nijitenge kidogo, nifanye kile kijambo. Ujue hiyo ni nafsi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Inajaribu kutafuta mazingira, na yenye maamuzi ya mwisho ni dhamira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaki kuingia kwenye mambo ya ndani sana, lakini nataka nikwambie tu kwamba unapokuwa na strong feeling, desire fulani, haleluya, ina maana tayari nafsi inafanya kazi. Na ukiona sasa nafsi inafanya kazi, ina maana inakuvuta. Anasema huko akivutwa na kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana nguvu ya ile roho, Bwana Yesu asifiwe, ikaanza kumvuta. Na anasema ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, ina maana kama unayo roho yenye nguvu, tamaa haiwezi kuchukua mimba, kwa sababu haraka sana tamaa ile ikija, kabla haijafika kwenye maamuzi, tayari roho itaanza kutoa maelezo kwamba ni kosa kwa Mungu. Na kama roho yako ina nguvu, itashinda mwili na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nafsi itamtii roho. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kutembea katika roho, ni lazima nafsi iwe chini ya roho. Kama nafsi iko juu ya roho, huwezi kutembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza kwingine lakini natamani nikwambie neno moja. Ukisoma katika ile Mwanzo 3:17, walipokula wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti, wakajificha, wakajifanyia nguo. Mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini, ni wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Haleluya. Kabla ya hapo mahusiano na Mungu hayakuwa na shida. Nataka nikubaliane na mimi na wewe. Kabla ya hapo mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu hayakuwa na shida. Lakini na mwanadamu naye alikuwa utupu, lakini asione shida. Ilipoingia ile elimu ya maarifa ya mema na mabaya, akaanza kujielewa kwamba kumbe niko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale maarifa ya mema na mabaya yalimpa kujitambua kwamba niko hivi, ngoja nikatafute majani niyatengeneze nijifunike yawe nguo. Lakini alipomsikia Mungu anakuja bustanini, Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ndani ya nafsi yake wanaanza kujitengenezea mazingira ya kukimbia kuwa mbali na Mungu. Ina maana ndani yao kile kitu cha kimungu, ule mfanano wa mwanadamu na Mungu umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana mwanzo wao, haleluya, walikuwa wanaambatana na Mungu katika kila jambo. Haleluya. Lakini sasa mwanadamu anaanza. Kuna siku moja nilikuwa nimepewa mtoto, simtaji jina. Bwana Yesu asifiwe. Niambiwa mama akaniambia tangulia na huyo, nikaondoka naye, janja mjanja mmoja hivi, nikaondoka naye nikaingia ndani, lakini nikamwambia bwana njoo ingia. Akaingia, anaingia kwa unyonge sana. Ukisha kuna leo kijana leo vipi, si ndio? Nikakaa kwenye kiti, nikaambia wewe, si kuna kiti hapa, njoo ukae. Mwenzangu yule kule anapata shida sana kukaa kwenye kiti. Baadaye nikasema nisimnyime uhuru wake, nimwache aendelee na maisha yake. Lakini alipoingia mimi kile kitu kikaniuma. Nikamuuliza mama yake, mbona huyu mtoto mimi kila nimeingia ndani hataki kuingia, yaani anajificha jificha, maana nini? Alafu nimeingia humu ndani kumkaribisha kiti akae hapa hataki. Akaniambia ayayayaya, hujui amenyoa hapa. Yaani hapa kuna ile wananyoaga, wanafanyaje vijana wa siku hizi wanachonga, si ndio? Haleluya. Amechonga hapa. Wewe unawakatazaga kuchonga, amechonga sasa anakosa amani, na maana kile alichomfanya kimemtenga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kinamfanya awe mbali na mimi. Mimi najaribu kuwa naye karibu, lakini anaogopa kwa sababu nitauona huo. Kwa hiyo nafsi inahukumiwa, anajitenga mbali kwamba nimeenda tofauti na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo na hii nafsi ya kina Adamu walivyotenda dhambi tayari ndani yao, hawakuambiwa. Ukiosoma kuanzia mwanzo mpaka hapa, hawajawahi kuambiwa kwamba utakuwa uchi. Haleluya. Aliambiwa tu hakika utakapokula matunda haya utakufa basi. Lakini yale maarifa yalipoingia, Bwana Yesu asifiwe, yakamfanya yeye kufunguliwa macho, yakaanza kumtambulisha yeye ni yukoje, si ndio? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kujificha, hakutaka tena uhusiano na Mungu. Ina maana dhambi inapoingia inavunja mahusiano kati ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikamtenga Mungu na mwanadamu. Lakini ukisoma Bwana akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nasikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Ina maana anaposema mimi ni uchi nikajificha, maana yake ni roho ya hofu na woga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na wewe, Biblia inazungumza hatujawahi kupewa roho ya hofu wala woga. Ina maana tayari ndani ya nafsi yake tayari amekaribisha roho zingine. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza wazi kabisa kwa habari ya woga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kabisa hatujapewa roho ya woga, bali tumepewa roho ya ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mahali pengine anazungumza kabisa ya kwamba waoga na watu wa tabia zingine mbalimbali wao hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ina maana tayari mwanadamu ndani yake, ndani ya nafsi yake ameziingiza roho zingine chafu, zimeanza. Ameanza kuwa na woga, amekuwa na hofu. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Hakuna mtu aliyemwaliza, alikuwa uchi, lakini hakuna mtu aliyewahi kumwambia kwamba yuko uchi. Alipokula ile elimu ya maarifa ya mema na mabaya ikaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nataka nikwambie hivyo kwa nini? Nataka nikwambie hivyo kwa sababu ukisoma Biblia inasema torati asili yake ni rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Tulikuwa tunasoma Torati asili yake ni rohoni. Na Biblia inazungumza, Bwana anasema utakuja wakati ambao nitafanya agano jipya na watu wangu, si kama lile agano la kwanza. Haleluya. Nitaweka maneno yangu ndani ya roho zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana kama maarifa ya mema na mabaya yaliingia kwetu, na Bwana alipotupa roho nyingine ambayo tutakuja kuiona baadaye, aliweka, haleluya, maneno. Ina maana maneno ya Mungu yote waga hayakai kwenye nafsi. Haleluya, yanaenda kukaa kwenye roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema neno lenyewe ni roho, tena lina pumzi ya Mungu, tena li hai. Ina maana neno linafuata asili yake rohoni, inaenda kwa rohoni mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kadiri ambavyo unajazwa na maneno ya Mungu, maneno ya Mungu yakijaa kwa wingi ndani yako, ndivyo ambavyo roho yako inakuwa na nguvu. Nasema tena, hilo neno lijepesi kutambua mawazo ya Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unapokuwa una neno, lile neno lenyewe kwako wewe linatambua kabla tamaa haijachukua mimba, tayari imeshakwambia. Neno la Mungu linasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Linakupa nguvu ya kutembea na kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama dhamira yako ambayo ndiyo kitovu cha kufanya maamuzi yote, ukimwona mwanadamu yoyote anafanya maamuzi, ipo katika dhamira. Dhamira ndiyo inayotoa kwamba sasa hivi fanya hiki, sasa hivi fanya hiki, sasa hivi usifanye hiki, hiki kizuri kwa jamii, hiki ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa katika roho, Bwana Yesu asifiwe, unapojaa neno, neno lenyewe tu, Bwana Yesu asifiwe, linakuwa jepesi kutambua. Bwana Yesu asifiwe, linakuwa jepesi kutambua uovu, kwamba sasa unaingia katika uovu, toka. Kwa hiyo kwa sababu utakuwa umeshajua, haleluya, mambo ya mwilini itakufanya ukiona unavutwa sana kwenye kutafuta kuiba pesa, unataka kuiba pesa ukanini, ukanunue nguo. Nguo nini? Pesa ukanunue nguo, si mwilini hiyo. Umewahi kuona mtu wewe niambie, mtu mmoja aje kwa siri kama umewahi kuiba hela ukatoa sadaka, unifuate. Wewe ndio unakuwa mtu wa tofauti katika dunia hii. Unifuate ili nijifunze kitu kipya leo. Kama umewahi kuiba hela ukatoe sadaka, nifuate. Haleluya. Lakini wengi wanaoiba, anaiba nini? Utakuta tamaa za mwili, akanunue nguo, akale, si ndio? Mwili huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akafanya vitu vingine vyote vile vyake, lakini hakuna mtu anaenda anataka kutoa sadaka, waga anaenda, baba naomba sadaka. Haleluya. Anaenda, baba, mama naomba leo naomba na nikatoe sadaka. Lakini akitaka kwa mambo mengine anachojua yeye, hapa bana, hapa mzee ataniuliza maswali mengi, ngoja nikaibe. Bwana Yesu asifiwe. Ili atimize tamaa zake za mwili. Kwa nini nakwambia hivyo? Najaribu kukufafanulia hivyo ili kuanzia leo uyajue yale. Ndio maana Biblia inasema msijisumbue. Haleluya. Mtakula nini? Mtavaa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anayajua ya kwamba mwili huu unawaza mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukiajaza mambo ya mwilini hautafika popote. Leo mtu anaweza asije kanisani, lakini ukimuuliza sababu sio za kiroho, ni za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo njia mojawapo ya kushinda dhambi, kwanza ni lazima utambue kipi ni cha mwili na nafsi na kipi ni cha roho. Ukimwona mtu tunda la roho zinaanza kudhihirika, unamwona mtu amejaa upendo, uvumilivu, utu wema, fadhila. Yaani ukimwangalia hivi, una maana kwamba tayari roho yake ina nguvu, imeiweka nafsi chini.
Kwa hiyo nafsi inapokea maagizo kutoka kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inapokea maagizo. Ukimwona mtu unaongea naye ameshanuna, amekasirika, ameondoka, hiyo nafsi bado ina nguvu sana hiyo. Huyo bado ana safari ndefu ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukimwona mtu unaongea naye anatulia, anakujibu vizuri, anakuambia, unaona kabisa huyu mtu ana uvumilivu ndani yake. Haleluya, ambao ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia sasa uanze kujiangalia wewe umejaa tunda la Roho au la mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hajatunyima sisi kula. Mungu hajatunyima sisi kuvaa. Leo ukiona watu wengi leo kuhusu mavazi, hebu jiulize, kwa nini mwanamke anang'ang'ania kuvaa suruali? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini anang'ang'ania avae suruali? Ni mambo ya rohoni, ya mwilini? Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya mwilini. Ukimwangalia kwa nini anavaa kimini, ni mambo ya rohoni, ya mwilini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini watu wanataka mpaka tutoke majasho, waende watu kuzimu wakaonyesha watu wana kimini? Unashindwa kujua tu kwa maarifa ya kawaida kwamba mwili ndio unaning'ang'ania nivae kimini, kwa sababu haya ninayotaka kuyatimiza sio ya rohoni. Unajua kabisa kwamba sio ya rohoni. Kwa nini unataka kuvaa wigi? Ukikatazwa wigi unataka kuvaa kwa sababu unataka uonekane wa kisasa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio wa kisasa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu wanaotaka kuonekana wa kisasa mbinguni waga wanaonekana kwenye maombi. Sasa hivi hali yangu ya kiroho ngoja nikaibusti kidogo. Ukisikia mtu anafunga, haleluya, anataka awe wa kisasa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu anaomba, Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu anasoma Biblia, hakuna anayesoma Biblia anataka kutimiza mapenzi ya mwilini. Tuambiane, hakuna anayetoka usiku nyumbani kwake anakuja kuomba hapa akitaka yatimia mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati fulani nilikuwa nasoma, iko tofauti kati ya happiness na joy. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili kina mapungufu ya maneno, zote ni furaha kwa Kiswahili, nafikiri hivyo, labda kama kuna neno lingine. Lakini happiness ina maana ni vile vitu, yani mtu unafurahishwa na vile vitu. Umeona hapo kuna chakula kizuri, jamani leo jamani leo pale kuna soda, pale kuna mishikaki, Bwana Yesu asifiwe. Yani furaha yeye, furaha ile iliyosema happiness, ina maana yule anafurahi kwa sababu ya vile vitu vinavyomzunguka, vikiondoka ana furaha. Lakini kuwa na furaha, unaona pale hakuna hichi, hakuna hichi, hakuna hichi, hakuna hichi, hakuna hichi, lakini bado unafurahi, unashangilia moyoni. Ile sasa ni mambo ya kiroho, lile ni tunda la rohoni. Haleluya. Lile ni tunda la rohoni, kwa sababu roho haiteswi na mambo ya mwilini. Haleluya. Wala haifurahiwi na mambo ya mwilini, yenyewe inafurahiwa. Na ndio maana unaweza ukamkuta tu ana kapambio kake kazuri, ukimuuliza na matatizo mengi, lakini ameamka asubuhi na kapambio hapo anafurahi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ana matatizo mengi, akianza kukuorozesha, ambia Bwana, kama nikikupa kichwa changu wewe utakuwa mwenda wazimu, lakini anafurahi vibaya mno. Bwana Yesu asifiwe. Maana furaha yake haisababishwi na huyu wa mwilini, ambaye yeye anafurahishwa kwa kuona, kwa kusikia, kwa kunusa. Yaani kuna mtu akisikia tu aya ya leo mwanangu, leo nyumbani kuna pilau, si ndio? Hivi vitu vya mwilini vinapokutawala ndio vinakuletea furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye, Bwana Yesu asifiwe, anafurahishwa, ajalishi mazingira ya nje yako vipi. Haleluya. Lakini lile tunda la Roho linamwambia, linampa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ulijue tunda la rohoni ni lipi. Haleluya. Na tunda la mwilini ni lipi.
Ukiona mambo mengi, hata uvumilivu, hatuvumilii kwa sababu hili tuvipate vya mwilini. Haleluya. Sisi tunavumilia kwa sababu ya vitu vya roho. Haleluya. Uvumilivu unaoletwa na vitu vya mwilini hautokani na roho. Nataka nikwambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaweza nikatukana kazini, ninavumilia kwa sababu na mshahara, ambao mshahara ndio unanifanya mimi naishi hapa mjini. Haleluya. Haleluya. Lakini bila mshahara ukinitukana ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kinachokufanya uvumilie matusi wewe ni ile mshahara, kwa sababu unajua leo nikimpiga huyu ndio bosi mwenyewe hapa, mshahara tena hapa tutafukuzwa kazi. Kwa hiyo wewe uvumilivu wako ule sio uvumilivu wa rohoni. Ule ni uvumilivu unaotokana na vitu vya mwilini, sio tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uvumilivu unaotokana na rohoni ni kwamba hakuna mazingira yoyote, yani hata bwana mdogo anaweza akakutukana wewe ukameza tumate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndio uvumilivu wa rohoni. Nachotamani nikwambie ni kwamba nataka nikupeleke ujue tofauti ya tunda la Roho na tunda la mwili. Tunda la Roho linafurahia pasipokuwa na hili ndilo lenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema nitakaporudi duniani nitaikuta imani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe niambie, furaha yako wewe ni ipi? Haleluya. Uvumilivu wako wewe ni ipi? Haleluya. Yaani uvumilivu wako wewe, angalia unavumilia vitu gani kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vitu vya mwilini au kwa sababu ya vitu vya rohoni? Hiyo ndio tofauti kati ya tunda. Vinaweza vikawa vile vile, mwili nao huvumilia na roho nao huvumilia, lakini kuna tunda la mwili katika uvumilivu na kuna tunda la roho katika uvumilivu. Mara nyingi matunda ya roho hayaangalii mazingira ya mwili. Upendo wa rohoni hauna masharti. Ndio maana Biblia inasema upendo huvumilia, upendo huhesabu mabaya, upendo ni nini nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona kabisa huyu mtu yani hana mazingira yoyote ya mwilini. Haleluya. Lakini mwingine anampenda mume wake kwa sababu pale kuna mshiko. Bwana Yesu asifiwe. Oh darling, I love you, kwa sababu anajua mpunga upo. Ule sio upendo wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda yule dada na unampenda yule kaka kwa sababu ya vitu vya mwilini, inawezekana ni mapenzi. Hiyo sio tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Au ni kwa sababu anakusapoti kwenye mambo fulani, lakini upendo wa rohoni hauna masharti wala, yani unatokea tu, jamani, mimi nampendaga yule mtu, yani da ase, yani wewe acha tu. Bwana Yesu asifiwe. Unapita unakutana na mtu masikini, unajisikia kumpenda, jamani, kwa nini anateseka? Akupi chochote, akusaidii chochote, lakini tayari ndani ya moyo wako umeanza kuugua kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kuhuzunika kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona fika sehemu unasema hapana, na shilingi ngapi ngoja nikampe. Unampa, hata hajasema asante, umeshakimbia. Yaani kwa maana wewe haukwenda pale kwa sababu ya kutafuta upendo wa kusema asante, hapana. Wewe umetoa kwa sababu ya ule upendo wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima kuanzia leo tunapotembea na somo hili ujue kwamba wewe ni mtu wa rohoni au ni mtu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu wa mwilini, utayaona mazingira mengi yanayokufanya wewe ni mambo ya mwilini, vile vinavyoonekana kwa macho, vinavyoonekana, vinavyosikika. Haleluya, haleluya. Yaani hii mwili ndio una control. Nafsi na mwili wenyewe ajenda yao ni moja tu, lakini ni mpaka pale roho yako itakapokuwa na nguvu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ili kuweza kuitawala nafsi, ndipo utatawala mwili. Nafsi na mwili vikitiishwa katika roho, ndipo unaanza kuzaa matunda ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona unampenda mtu kwa sababu ya kitu fulani, ujue hamna kitu hapo, umepotea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Ule ni upendo wa mwilini, hilo ni tunda la mwili. Lakini ukimpenda mtu pasipo sababu, hata msamaha. Mtu mwingine anatoa msamaha, ana masharti mengi. Haleluya. Haleluya. Msamaha wa rohoni. Haleluya. Huwaga una masharti. Anakuambia tu bwana, mimi nimeshakusamehe. Basi yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Masharti, oh, sijui mpaka ukanifanyia hichi, mpaka ufanyie hichi, mimi ndo. Huo ni msamaha mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi ningekuwa ninaenda mbele za Mungu, tuseme Mungu angesema ili usamehe unatakiwa ulipe hela, leo tungekuja na shilingi ngapi hapa kwa ajili kusamehewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimetamani nizungumze na wewe wakati huu maneno haya ili uweze kujua ya kwamba tunapoenenda katika roho na tunapoenenda katika mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ikimpendeza Mungu, wiki ijayo tutaingia katika hatua nyingine. Haleluya. Ambayo sasa uweze kujua kwa nini Biblia inasema waliozaliwa na roho hawatendi dhambi. Haleluya. Na kwa nini Biblia inasema kama yeye alivyo mtakatifu na wewe inapaswa kuwa mtakatifu. Maana yake utakatifu ni kitu kinachowezekana kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini kinawezekana? Ukishaanza kujua misingi ya kutembea katika roho na misingi ya kutembea katika mwili, utaanza kujua kwamba okay, hapa mimi sio mtakatifu. Na ukishajua kwamba utakatifu unapatikanaje, utaanza kujibidisha ili ufike katika kiwango ambacho Biblia inataka uwe mtakatifu. Na ndio maana Mungu anasema watakatifu waliopo duniani ndio wanapendezwa nao. Wewe unasema hakuna watakatifu waliopo duniani kwa sababu limwili linakupelekesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.